Niacheni nisome kwa Raha. Raha ndio huyo hapa. Bwana, hapa ni Magole Farm, Raha Pivot Farm ni shamba la mfano la Madam Raha.
Oh.
Anataka aonyeshe vijana kilimo cha kisasa. Anazo eka 4 hapa.
Eka 10.
Anazo eka 4 ameshaziandaa, eka 6 bado hajamaliza kuziandaa. Zipo za kutosha, anataka kuweka mambo ya msingi hapa. Lengo langu mimi nawaita vijana Tanzania, mje mkalime. Morogoro mashamba yapo. Njooni kwa Raha mjifunze, kuingia hapa ni bure. Unakuja unakutana na EPINAV, unakutana na Raha, unaanza kilimo immediately. Hii ni kama BBT ndogo. BBT iko Dodoma, lakini hapa pia napaona kama sehemu ya BBT. Raha, karibu sana, naomba begi langu.
Kwanza ni wasalimu vijana wenzangu, najua vile ambavyo wengi mnaniamini na mimi sitaki kupoteza imani yenu. Leo tumetoka kwenye vitalu tuko shamba. Niliwahi kuambia kwamba vitalu ni kazi yangu ya ziada, ila shambani mimi ndo nimebobea. Sasa lengo letu hapa ni kufanya kilimo. Hapa tutafanya kilimo cha hoho na nyanya kwa sababu haya ndo mazao makubwa ya biashara hasa hapa kwetu. Sasa hapa tutaweka Gambia, tutaweka Tanzanite, Captain na Salina, ndio mbegu ambazo tunakwenda kuanza nazo. Najua wengi mmekuwa mkisema kuhusu hizi mbegu za EPINAV kwamba zinafanya vizuri. Mimi nimekuwa nikiwahakikishia kuhusu germination kwamba ni nzuri. Sasa nataka na mimi nifike shamba nishuhudie kama nyie mnavyoshuhudia kwamba ni nzuri. Sasa mimi siwezi kushuhudia kwa maneno au kwa kusikia. Ndio maana EPINAV wamekuja shambani ili tuanzie shambani kabla ya kusema chochote.
Sisi tunasema kilimo sio vita.
Sisi tunasema vita, mjomba, hutaamini.
Mjomba, hutaamini,
Tarudi hapa miezi 3 ijayo. Mjomba hutaamini.
hutaamini.
Namaanisha kabisa mjomba kama mjomba.
Mjomba kama mjomba, hutaamini.
Mjomba, hutaamini.